Kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Yaani mimi ninasikitishwa sana na changamoto zinazojirudia rudia. Maana kuwepo kwa changamoto manake mnaiondoa. Lakini katika wilaya hii ya Ileje, wilaya yetu, ni kwamba tunafanya jitihada kubwa sana za upandaji miti kila mwaka. Na kila mwaka tunavuka malengo ya upandaji miti. Yale ya kitaifa ya kupanda miti 1,500,000, sisi tunapanda mpaka miti milioni 2. Nawashukuru wadau wanaoamini na wanaotekeleza hilo. Lakini changamoto hii ya kuwepo kwa mifugo inaonekana inajirudia rudia kiasi kwamba inanikera sasa. Sheria tunazo, taratibu tunazo. Tumie nafasi hii kuagiza watendaji wote wa vijiji, wa kata, na mtendaji mwingine yoyote yule ambaye anaelewa umuhimu wa miti na uhifadhi wa mazingira kusimamia sheria zilizopo ili kusudi kufanya mifugo isizurule ovyo na kuharibu zile jitihada ambazo zinafanywa na wananchi, taasisi na wadau wengine katika kupanda miti. Kwa hiyo mkurugenzi nitamwagiza aweze kutumia sheria zake na wataalamu wake wale ili aweze kusimamia hilo na lisiwepo. Ni matumaini yangu msimu ujao wa upandaji miti utakuwa sasa wenye neema, kwa sababu watu tutawaelimisha, lakini pia tutatumia sheria. Simamia mifugo hii isizurule ovyo, jipatie fedha za bure kupitia mifugo hii. Katika mifugo inayozurura ovyo inatuharibia jitihada mbalimbali zinazofanywa na walimu na wanafunzi na wazazi nyie.
Unajua mifugo inavyozurura ovyo ovyo mara nyingi inakuwa ni kero hata kwa wananchi, sio kwenye shule tu, hata kwa wananchi pia inakuwa ni kero. Mifugo inatakiwa ikae kwenye uzio ili isizurure.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.